Leo Tanasha ametupa neno na watu wengi wanasema kwamba huu ni ujumbe moja kwa moja ambao inapaswa Diamond Platnumz aweze akausikiliza kwa makini kabisa. Sasa hivi tunajua Tanasha Donna hayupo Kenya, moja kwa moja yupo Nigeria, na sasa hivi ni zaidi ya siku ya tatu tangu Tanasha Donna aingie Nigeria. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Tanasha ameenda kule kufanyaje, kuna kazi ambazo Tanasha ameenda kuzifanya kule. Lakini pia kama ambavyo unajua Tanasha na Nigeria ni damu damu. Inasemekana kwamba kule kuna mpenzi wa Tanasha Donna ambaye watu wengi wanahisi kwamba ni Omah Lay. Lakini kuna video pamoja na picha mbalimbali ambazo Tanasha alianza kuziposti siku ya jana zikaonesha yuko behind the scene, ni kama alikuwa anatengeneza nywele zake kwa ajili ya photoshoot na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba Tanasha amejiingiza rasmi kwenye uigizaji, hivyo kuna filamu ambayo inatengenezwa huko Nigeria na Tanasha Donna atakuwa ni kama moja kati ya waigizaji ambao wataonekana kwenye hiyo filamu. Lakini kuna kitu ambacho Tanasha ameweza kukiandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna huu ujumbe anampatia Diamond Platnumz kwamba sasa hivi amepata mwanaume ambaye anamtuliza, mwanaume ambaye anajali kile kitu ambacho Tanasha anakifanya, lakini pia mwanaume ambaye anajali hisia za Tanasha Donna. Unajua kipindi kile Tanasha ni kama alikuwa ameingia choo cha kiume. Yaani yeye alikuwa na moyo mzuri sana, lakini mtu ambaye alikutana naye ni mtu ambaye hakujali kabisa zile hisia za Tanasha Donna, hakujali kabisa yale mapenzi ya Tanasha Donna. Just imagine Tanasha Donna alikuwa tayari hadi kubadilisha dini na akabadili dini kwa ajili ya kukaa na Diamond Platnumz, lakini hayo yote Diamond Platnumz hakuyajali, na baadaye ikapelekea Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Sasa leo hii kuna ujumbe ambao Tanasha ametupatia. Amesema omba sana kwa Mungu kwamba moyo wako mzuri ukutane na mikono salama. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna ameweza kutuandikia kupitia Instagram, na moja kwa moja ni kama yeye kipindi kile ana experience ya kutosha kabisa kwamba yeye alikuwa na moyo mzuri lakini hakukutana na mikono salama, ambapo ndo kuna Diamond Platnumz hapo. Kiukweli Tanasha Donna ana imani kabisa katika mahusiano ambayo yaliwahi kumtesa sana akili yake, katika mahusiano ambayo yalifanya Tanasha Donna hadi haugue, ni mahusiano ya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye alikuwa na moyo mzuri lakini hakukutana na mikono salama. Ndio maana leo hii Tanasha Donna anasema jamani, ombeni sana, mkiwa na mioyo mizuri muombe Mungu tena ukutane au akukutanishe na mtu ambaye ana mikono salama, kwamba huyo mtu asikuumize, asikutese na uwe una enjoy kampani yake kama vitu hivyo. Sasa hii yote inaonekana sasa hivi Tanasha Donna amepata mwanaume ambaye anampenda, anamjali, na Tanasha Donna akiwa na huyu mwanaume anajihisi kabisa kwamba yupo kwenye mikono salama. Ndio maana Tanasha Donna anawaambia watu wote kwamba jamani, mkiwa mnatafuta mahusiano na nini, basi hakikisheni kwamba mpo katika mikono salama na usijiingize tu kichwa kichwa kama kile kitu ambacho kilimtokea yeye na Diamond Platnumz. Hapo chini niambie una ushauri gani kwa Tanasha Donna na mawazo yako yote kuhusiana na hiki kitu ambacho Tanasha Donna amekiongea siku ya leo kwamba jamani, jitahidini sana kukutana na watu ambao wanawajali na wanajali zile hisia zenu za kila siku. Tukutane hapo chini kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.